الحمد لله رب العالمين. يا رب لا تخزنا يوم القيامة. يا رب لا تخزنا يوم العرض عليك. يا ربي عاملنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك. استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأحسن ختامنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. وأشهد أن لا إله إلا الله. إذا وقف العباد في ساحة العرض على الله, wakati watakaposimama viumbe fi sahati al-aradhi, katika uwanja wa kuhudhurishwa viumbe kwa Mola wao. Jaa Allahu bil abidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mwenye kufanya ibada, wal alimi, pamoja na mwanachuoni. Yauma al-qiyama, siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu atawaleta wawili hawa. Mmoja ni mfanyaji wa ibada sana, na mwingine al-alim, ni mwanachuoni amebobea katika ilmu. Fa idha ma waqafa al-abidu wal-alimu, basi wakati watakaposimama mbele ya Mola wao mwenye kufanya ibada na mwanachuoni, amama Allahi jalla fi ulah, mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu. Qala Allahu lilabidi, Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mfanya ibada, udkhulil janna, hayapita, ingia peponi. Wa qala lilalim, na atasema kumwambia mwanachuoni, ayuha alalim, ewe mwanachuoni, kif, simama kwanza. Mwenye kufanya ibada kaambiwa udkhul aljanna, pita haraka, ingia ndani, singoje kitu hapo, ingia peponi. Kwa upande wa mwanachuoni Mwenyezi Mungu atamwambia kif, simama kwanza hapo ulipo, hatta tashfaa, mpaka kwanza uombee, fi man ahsanta adabahum, katika wale ambao uliwasomesha na wakawafundisha vizuri adabu zao. Miongoni mwao watu hao wako katika amali nusu nusu, wamechanganya mazuri na mabaya. Mwanachuoni na kupa nafasi ya kuombea, ama mtenda wa ibada, ingia ndani kakae kitako. Lakini mwanachuoni simama kwanza hapo ulipo, na mpaka utapowaombea wale ambao uliwafunza vizuri adabu zao. Yaqulu lilabidi, Mwenyezi Mungu atasema siku ya Kiyama kumwambia mfanya wa ibada, udkhulil jannata, ingia peponi. Wayaqulu lilalimi, na atasema kumwambia mwanachuoni, ayuha alalim, ewe mwana wa chuoni, qif, simama. Limadha, kwa nini asimame? Ayuha alalimu qif, ewe mwanachuoni simama. Limadha, kwa sababu gani asimame?
Alabidu yadkhulu aljanna, mbona mfanya ibada ambaye halikuwa hana ilmu ya kutosha, yadkhulu aljannata, anaingia peponi. Vipi mwanachuoni akae kwanza pale, kuna nini? Walalimu yaqulu lahu qif, na mwanachuoni Mwenyezi Mungu anamwambia simama kwanza, qif hatta tashfaa, simama mpaka kwanza uombee, fi man ahsanta adabahum, kuhusu wale uliowatengenezea vizuri adabu zao mpaka wakaipata pepo ya Mola wao kwa sababu yako wewe. Basi kuna wengine amali zao zimechanganywa. Simama kwanza uwaombee, na kupa nafasi na wewe kama nafasi ya Nabii Muhammad ya kuombea wengine, na nakupa nafasi kama nafasi ya malaika, nafasi ya mawalii, na nyinyi wanavyuoni vile vile simameni kuwaombea wale ambao walikuwa chini yenu mkiwafunza adabu njema. Mshair aliposikia maneno haya akaweka vipande vya abiyati vya ushairi akasema: ya Rabbi, e Mola wangu, ana in bakaitu, mimi kama nitalia, falan ulama ala albuka, nisilaumiwe juu ya kilio. Falatala mastagharaktu, kwani mimi mara nyingi nimezama fil isyani, katika maasi, kwa hivyo lazima nilie hivi sasa. Kumbe yule ambaye tumemdharau sana duniani atakwenda kuwa bwana mbele yetu, atupatie pepo, asimame atuombee. Na sisi hapa tulimdharau, tukampiga vita, tukamtukana. Imekuhusu nini wewe? Utayaweza wapi ya watu? Kumbe mwanachuoni yule anakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kutuombea. Ana in bakaitu, hakika mimi kama ntalia, falan ulama fil buka, nisilaumiwe kwenye kilio changu. Falatalama stagharaktu, mara nyingi nimezama fil isyani, katika maasia, na maasia mengine ni kuwadharau wanavyuoni. Kumbe wanavyuoni watasimama siku ya Kiyama kuwatakia uombezi watu chungu nzima. Anaendelea mshairi kusema, ya Rabbi abiduka, ewe Mola mja wako, min adhabika mushfikun, kutokana na adhabu yako anaiogopa, haiwezi. Ya Rabbi, ewe Mola, abiduka min adhabika mushfikun, mja wako kutokana na adhabu yako yeye ni mwenye woga, anajiogopa sana. Bika mustajiru, kwako wewe anaomba himaya. Min ladha annirani, kutokana na muwako mkali wa moto unavyowaka. Bika mustajiru, mja wako kwako ni mwenye kuomba uokofu, anataka aokolewe. Min ladha nirani, kutokana na muwako mkali wa moto. Farham tadarruahu, basi rehemu unyenyekevu wake mja wako huyo. Ilaika wa huznuhu, kwako wewe anapeleka na huzuni yake pia uirehemu. Wamtanna alaihi, na uneemeshe juu yake. Alyauma, siku ya leo, bilghufrani, kwa kumpa msamaha. Mwingine akamwona mwenzake kama hakusema kitu, akaambia kaa pembeni, sogea na mimi nieleze abiyati vile vile kuhusiana na maovu tuliyoyafanya. Mwenyezi Mungu kwenda kutuwekea viumbe kama sisi, nao ni wanavyuoni, tuliwadharau sana duniani, kumbe wanakwenda kusimama siku ya Kiyama, wanapewa nafasi, na fulani pia ninamwombea aingie ndani. Nani? Mwanafunzi wangu yule, nakuomba Mwenyezi Mungu nipe nafasi ya kumwombea fulani. We mbona uko hapo? We sogea huku, kaa huku.
Aondoke mtu mnyonge, kisha kata tamaa, aondoke huku shukrani zake hazisemeki. Basi mshairi mwingine akasema, ana man ana, mimi ni nani? Ana fil wujudi wadi'atun, mimi katika viliopo duniani vyote ni amana, ni kitu kidogo ambacho ni amana. Wa ghadan, na kesho au wakati wowote ule, saamdhi abiran, nitapita haraka huyo na kwenda zangu, fi rihlati, katika kuendelea na safari yangu. Ana man ana, najikumbusha kujizindua mimi ni nani hapa nilipo duniani, si lolote si chochote isipokuwa mimi wadiatun, ni amana, nimewekwa kama ni amana. Wa ghadan, na kesho yake, saamdhi abiran, nitapita kwa haraka na kwenda zangu, fi rihlati, nikiendelea na safari yangu. Ana, mimi, ma muttu yadi, sijanyoosha mikono yangu, lighairika sailan, kwa asiyekuwa wewe Mwenyezi Mungu nikamuomba hata siku moja. Basi kwa hivyo faghfir bifadlika, na kuomba na wewe usamehe kwa fadhila yako Mwenyezi Mungu. Nitizame pahala pamoja tu kwamba watu wameshirikisha, mimi sijapatapo kunyoosha mikono yangu nikamuomba asiyekuwa wewe. Ana ma muttu yadi, mimi sikunyooshapo mikono yangu, lighairika sailan, kwa asiyekuwa wewe nikasimama ninaomba. Sikusimama kwenye mbuyu mimi nikapiga misumari, sikuenda kwenye mianzi mimi mzimuni nikaomba haja zangu na nikaweka nadhiri. Sikutegemea mvuja mie mkononi, wala sikuwa na hirizi mie kiunoni, bali mimi kila nikiomba ya Allahu ya Rabbi, basi kwa hapo tu Mwenyezi Mungu nitizame, makosa yangu uyapuuze. Ana ma muttu yadi, mimi sijapatapo kunyoosha mkono wangu, lighairika sailan, kwa asiyekuwa wewe kumuomba. Faghfir bifadlika, basi samehe Mwenyezi Mungu kwa fadhila zako. Ya muhaiminu dhillati, ewe muangalizi wa unyonge wangu. Ya muhaiminu dhillati, ewe mwenye kuangalia unyonge wangu, nisamehe. Wanachuana washairi wawili hawa ili kumwelekea Mwenyezi Mungu kutoka toba, na wamepagundua pahala ambapo walipadharau sana. Walidharau waliosoma katika dini, waliwaona si lolote si chochote, wakajali mambo yao mbalimbali, wakajali maisha yao na starehe zao. Wanavyuoni hawakuwatazama, waliwatupikia watoto wao wawasomeshe Qur'ani, hawakujua heshima ya walimu wale ni kitu gani. Kumbe siku ya Kiyama watapewa nafasi waseme, fulani ondoka ulipo kaa pembeni, fulani ondoka ulipo kaa pembeni, ingia peponi, namna kama hivi. Watapewa nafasi ya uombezi. Wa ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadan Rasulullah aqama shari'atahu, Bwana Mtume amesimamisha sheria yake ala al-adli, juu ya uadilifu uliokuwa haulinganishwi na uadilifu mwingine wote ule, walkarami, na akaisimamisha sheria yake kwa utukufu mkubwa mno, wa ala almahabbati, na akaisimamisha sheria yake juu ya mapenzi makubwa mno, akawafanya watu wapendane kwa sheria hiyo, warahmati, na kuhurumiana. Isma ilaihi, kwa kuyathibitisha hayo, tega sikio Muislamu, umsikilize yeye namna gani alisimamisha sheria kwa utukufu na kwa mapenzi na kwa huruma na uadilifu. Wa huwa, na yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yudhi'u hadha albayana, anatangaza ubainifu ufuatao.
Ala asma'i lumma, juu ya usikizi wa umma. Fayaqul, basi anasema rafiu liwai ladala, yule mwenye kunyanyua bendera ya uadilifu Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema mwenye kunyanyua bendera ya uadilifu, ittaku dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma, kwani hakika ya dhulma moja itageuka kuwa dhulumatun yauma alqiyama, ni viza vya aina nyingi siku ya Kiyama. Hivi ndivyo alivyoisimamisha sheria Bwana Mtume duniani kwa uadilifu mkubwa, akatangaza dunia nzima kuwaambia watu ittaku dhulma, ogopeni kudhulumu, fa inna dhulma, kwani hakika dhulma moja dhulumatun yauma alqiyama, itageuka kuwa ni viza vingi visivyokuwa na idadi siku ya Kiyama. Kwa kututangazia sheria hii Bwana Mtume, sisi nafasi yetu kwake yeye angalau basi ni kupeleka as-salatu wassalamu alaihi. Kwa hivyo tunasema hatuna la kumlipa aliyetufunza haya, labda ni kujiongezea sisi wenyewe faida. Maana ukimsalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu anakupa rehema wewe mara 10. Binafsi kule kumsalia Mtume unajiongezea wewe mwenyewe faida zaidi. Labda mtu awe anakithirisha kumsalia Mtume sana, labda afanye hivyo kidogo, atakuwa amelipa ihsani Nabii Muhammad, na kwa upande mwingine yeye mwenyewe ndo atakuwa anajiongezea faida zaidi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, enyi ndugu waumini, la ya'jalu, hafanyi haraka, kaajali ahadikum, kama haraka ya mmoja wenu ilivyo. Inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpururia anayedhulumu na akajiona ya kwamba anavyofanya ndivyo, na akajiona ya kwamba Mwenyezi Mungu ameshashindwa, anaogopa mbona hajamfanya kitu mpaka sasa hivi, na anadhulumu maisha. Hatta idha akhadhahu, mpaka pale anapomtia mkononi dhalimu huyo, lam yuflithu, haponyoki hata kidogo. Hatta idha akhadhahu, mpaka pale anapomtia mkononi, lam yuflithu, haponyoki kabisa dhalimu huyo. Mwenyezi Mungu humpururia dhalim, lakini siku anaomkamata hatoki. Bwana Mtume aliposema maneno hayo alisema iqra'u in shi'tum, someni kwenye Qur'ani mkipenda. Wakadhalika akhdhu rabbika, na hivyo ndivyo ulivyo mnyako wa Mola wako, idha akhadha alqura, wakati anaponyaka vijiji kwamba watu wake wameharibu, wamedhulumu. Idha akhadha alqura wa hiya dhalima, anapowakamata watu wa miji na ilhali watu hao wamedhulumu. Inna akhdhahu, hakika mkamato wake Mwenyezi Mungu, alimun, ni wenye kuumiza, shadidun, tena ni wenye nguvu sana. Aya hii inapatikana katika surati Hud, nambari ya aya ni 102. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala, sheria alivyoisimamisha Bwana Mtume hivi twashuhudia kwamba yeye kafikisha ujumbe sawa sawa. Wa adda al-amana, na ametekeleza amana aliyopewa kaifikisha. Wa nasaha al-umma, na akaunasihi vyema umma wa Kiislamu bali dunia nzima. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akapigania upande wa Mwenyezi Mungu haki ya kupiganiwa, hata atahu al-yaqin, mpaka yakamfika yeye mauti, kaondoka ameshafikisha kila kitu.
Amma ba'du, ama baada ya hayo, ayuha alikhwatu ala'izza, enyi ndugu watukufu, leo kidogo tunaondoka katika kisa cha Musa na Firauni na tunachukua kidogo kwa faida ya mwezi huu jambo muhimu mno ambalo tunaliona tunapotoka nje tukaenda sokoni na madukani, tunaliona na tukaona kwamba lazima tufanye maudhui kabla ya mwezi kumalizika. Jambo gani? Sualani, hapa pana masuala mawili. Sualani, pana masuala mawili yanatupwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye anayajibu. Yujibu anhuma, atayajibu masuala mawili haya ustadhuna al-akbaru, mwalimu wetu mkubwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Suala la kwanza, ma naw'ul jarimati, ni aina gani ya uovu? Wa ma naw'ul iqabi, na ni aina gani ya mateso imewekewa uovu huo? Kitendawili hicho. Ma naw'ul jarimati, jamani, kuna uovu, uovu mkubwa sana umetajwa kwenye Qur'ani kwa namna yake, na sura ikaanzwa kwa namna yake, lakini ma naw'ul jarima, kitendawili hichi kikitupwa kwa Waislamu watakitegua vipi? Kuna namna ya uovu mkubwa umetajwa ndani ya Qur'ani kwa namna yake, ukafunguliwa sura mbili. Sura mbili hizi kwa hakika zimefunguliwa namna yake kwa ajili ya uovu namna kadhaa. Je, ni uovu gani huo? Na halafu tukishautaja uovu huo, wama nau'ul iqabi, ni aina gani ya mateso umewekewa uovu huu? Hadhani sualani, haya ni masuala mawili. Yujibu anhuma, atayajibu masuala mawili haya as-sayyidul jalilu, bwana mtukufu Rasulullahi, ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa ma'a darsina al-yawm, na pamoja na darasa yetu hivi leo jioni hii ya siku ya Ijumaa hii katika mwezi huu, antakilu, naondoka kiakili na kimawazo na kwa nyoyo, bali viwiliwili vinabaki msikitini. Antakilu ilaika, nasafiri kukufuatia wewe mwenye kujibu masala mawili haya, ya habibuna, ewe kipenzi chetu, ya Rasulallahi, na kufuatia wewe kwa faida ya Waislamu. Hebu tujibu kitandawili hichi. Wa anta, na wewe tumekuzoea Bwana Mtume, tushakhisu daa, wewe ndiye mwenye kuchunguza maradhi. Kila linalotupa tabu hapa, wewe umechunguza vizuri maradhi hayo mpaka ukayagundua, na baada ya kuyagundua watasifu dawaa, ukatupa na dawa yake. Maradhi haya nimeyaona, sababu yake ni kitu kadhaa, na dawa yake sasa yamalizeni kwa kutumia kitu kadhaa kadhaa kadhaa. Ndo kazi yake Mtume ilikuwa hivyo. Kila lenye kutupa tabu kalichunguza sababu yake ni nini, kisha akatwambia, mkiona katika ardhi mmefikwa na jambo kadha kadha kadha, mjue mlifanya kitu kadhaa, na ili kuondosha jambo hilo basi fanyeni kitu kadhaa, litaondoka. Isma'u ilaihi, sasa tegeni masikio kumsikiliza yeye. Amma aljarimatu, Ama kuhusu uovu huo ndani ya kitendawili, fayaqulu alhabibu almustafa, anasema mteuliwa wa kupewa ujumbe wa mwisho, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, walam yanqusul mikyala, na hawatofika watu katika ardhi kupunguza vipimo wanapouziana. Ugonjwa huo, hii ni sababu ya maradhi na ugonjwa Mtume atautaja sasa hivi. Walam yanqusu almikyala, hawatofika duniani watu wakapunjana wakapunguza vipimo pale wanapopimiana. Walmizana, na wakapunguza mezani, maana kuna vipimo na kuna mezani. Vipimo wakati mwingine hupimiana watu ardhi, wakatumia vyombo vya kupimia ardhi. Wakati mwingine watu huuziana nguo, yani vitambaa, na wakapima kwa vipimo vya kupimia vitambaa. Lakini wakati mwingine wakiuziana vyakula wanatumia mezani, na wakatumia vipimo vya kupimia kwenye mezani. Basi Mtume anasema walam yankusul mikyala wal mizana, wala watu hawatopunguza vipimo mbalimbali na mezani, ila isipokuwa maradhi yatawaandama. Hii imeshaamuliwa, hii imeshawekwa, hii imeshapangwa, hakuna njia nyingine, njia ya kuepuka hakuna. Lazima watu watajiona wamo ndani ya maradhi kadhaa, ila isipokuwa itafuatia jukumu, litafuatia gonjwa. Nini gonjwa hilo? Ni mateso ya Mwenyezi Mungu. Wa amma al-iqabu, ama kuhusu mateso hayo, fayaqulu fihi alhabibu alqulubi, anasema ndani yake mateso hayo yule kipenzi cha nyoyo za Waislamu Muhammadun, illa ukhidhu bisinina, isipokuwa watakamatwa watu kwa miaka ya dhiki. Miaka si siku mbili tatu, si wiki moja mbili, si miezi miwili mitatu, miaka ya dhiki, miaka ya shida. Sababu yake ni nini gonjwa hilo? Ni kwamba walipunguziana vipimo na mezani. Hakuna jengine duniani. Ukiona miaka inakwenda, miaka na miaka ya dhiki, fahamu kwamba watu wamedhulumiana. Bisinina, watakamatwa watu kwa miaka mingi, miaka imewekwa iwe mingi. Tafika wakati mpaka mtu aulize hasa, tumemkosa nini Mwenyezi Mungu sisi watu wa miji kama hii? Kwanza jina lake inaitwa ulimwengu wa tatu, mwisho kabisa huko kuliko hakuna maendeleo. Kuna ulimwengu wa dunia ya kwanza, hiyo ishaendelea, na kuna wengine angalau wanafata nafasi ya pili, wamo katika kuendelea, lakini kuna wengine wako katika hali mbaya, ulimwengu wa tatu, umasikini uliokuwa mwisho wa masikini. Wameonewa, wamedhulumiwa? Hapana, hapana, kuna mambo watu wameyafanya. Hili tunalo liliwasilisha leo kwenye masikio na akili na nyoyo za walimwengu ni moja katika mambo matano, moja tu, moja tu. Likitendwa basi watu watakamatwa, watiwe mbaroni kwa miaka mingi ya shida, dhiki za kila aina. La kwanza hilo. Gonjwa la pili, baada ya miaka ya shida, wa shiddatil mu'na, na shida ya chakula vile vile. Ziko dhiki mbalimbali na kutakuwa na shida ya chakula katika miaka mingi hiyo. Na la tatu, Wa jauri sultani, na watakamatwa kwa kupewa jeuri ya mtawala yoyote atakayewatawala, atakuwa jeuri na atawahiliki bila kiasi. Na wakati mwingine mtawala anakuwa si Muislamu ndo kabisa, maana hajali hata ibada yako Muislamu haina habari nayo yeye. Nguvu za kukuadhibu na kukutia katika msukosuko amepewa na mfalme aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo ionekanayo, kwa kosa la kupunjana watu katika vipimo na mezani. Jambo hili limefungwa katika mambo matano pamoja. Leo hii tunaishi katika jambo moja, na baadaye insha Allah tutakuja kuishi katika jambo jingine katika matano hayo. Na tukitembea humu mwingine madukani, mitaani, tunaona mambo ya ajabu, dhulma iliyokithiri, dhulma iliyopita mpaka. Mfanyaji wa biashara pengine ni Muislamu na anayemuuzia Muislamu mwenziwe. Basi huenda kitu kinavumishwa kwamba kitapanda bei, badili ya kuwahimiza Waislamu haraka haraka wekeni stock ya akiba, kuna kitu kadhaa sasa hivi nacho kingi mie, lakini kitapanda bei baada ya siku mbili tatu. Badili ya kuwahimiza chukueni bidhaa hii kaiwekeni akiba, baadaye iko duni, kitakamatwa kifichwe, kitiwe ndani kwanza na wauzaji. Tahamaki, we huoni kitu. Jama, mbona nimekwenda maduka mpaka 10 sioni batata mathalan. Huo ni mfano tu, au chengine chochote kile. Na jana nimeona chekwa zimejaa, mbona leo hii sioni? Ajabu kubwa. Halafu kwa mshtuko na kwa mshangao na kwa maajabu, mule mule ulipopita huyoni, siku ya pili yake au ya tatu yake imejaa chekwa, lakini sasa price yake, bei yake ukifika imeshapanda marudufu, imeshapanda marudufu. Asiakadhani mtu ya kwamba hatoingia kwenye upunjaji hapa, kaingia, ameingia kwa kinywa cha Mtume wa Mwenyezi Mungu, kamtamkia vibaya sana mwenye kuficha bidhaa ili iwe haionekani, baadaye aje kuiuza kwa bei kubwa. Mtume kamlaani mtu huyu, asibariki, asineemeke, na kamwapiza kwamba aharibikiwe kutoka juu mpaka chini, mpaka ajiulize, mbona mimi nimefikwa na balaa hili? Kwani nimefanya nini mimi? Kumbe kosa lake ni hili. Halafu mahala mwingine bidhaa zitakuwa rahisi zote, wala hazishughulikiwi sana baadhi ya bidhaa. Lakini ngojea Waislamu wanapoingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi unaoambiwa ulitakiwa uonekane baraka yake manake ya kiajabu, bidhaa ziwe manake tena chekwa. Basi matokeo yake katika mwezi huo ndio mwezi utaona bidhaa adimu, bei zake kubwa, mikamuano na misuguano, wauzaji wanakula yamini, yamini za uongo, kwa maana wao wamenunua kwa bei ya gharama, kwa bei ya hasara. Kisha ndani ya yamini anamwambia mtu, wallahi shahidi Rabbi, kwamba mimi kwako wewe nauza kwa hasara. Anasema hivi anavyokuuzia, kwa hiyo bei anakupa hiyo, wallahi natupa hivi sasa. Na wala hana ujinga huo wa kuuza kwa hasara, lakini kwa yamini anaapa kwamba wewe kwako nauza kwa hasara, ama ingekuwa mtu mwingine hapa sasa hivi, lakini kwako nakula hasara mimi sasa hivi. Kitandawili hichi jamani, kiangalieni vizuri. Nao ya jarima iangalieni vizuri, na nao ya ikabu iangalieni vizuri. Tusimtafute baadaye mchawi, tusitafute sababu iliyotutia kwenye hilaki.
Wakati mwingine kuna mambo sisi wenyewe tumeyachongea, tukamwambia Mwenyezi Mungu tupige bakora kadha, na sisi tunafanya uovu kadha. Aljarimatu, uovu wenyewe, nuksanu lmikyali, ni upunguzaji wa vipimo, walmizani, na mezani pia, waliqabu, lakini mateso yake yamekwenda thalathatu, ni mambo matatu, ashiaa thalathatu ashiaa. Uovu nuksanu lmikyali walmizani, takriban ni uovu mmoja lakini kwa vipimo viwili. Uovu ni ule ule, kupima tu basi, lakini mateso yake Mwenyezi Mungu ameyaweka yawe matatu kwa mpigo. Maana watovu wa adabu wameingilia arzaki pahala pa Mwenyezi Mungu, hapo wametia mkono wao, wanaifanya riziki iwe ngumu kwa binadamu waja wa Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu hakubali, anaweka mkwaju wa bakora ya namna tatu ya adabu. Ukhidhu bisinina, watu watakamatwa kwa miaka mingi sana ya dhiki. Miaka yenyewe ni mingi, watafika pahala watu mpaka waajiriwe na kazi waifanye, halafu waambiwe mshahara hakuna, mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu, na huko ndani kuna watoto na wake na kuna mambo mbalimbali yanahitaji kutatuliwa. Usidhani kwamba mambo hayo ni bahati nasibu imetokezea. Yako mambo yamefanywa na Mwenyezi Mungu anawazindua waumini na kupendeni hivyo. Ningetaka ningekuchukueni kwangu sasa nikakuonyesheni huko kaburini kuna vimundo gani kwa mnaoyafanya, lakini nimetaka nikuonyesheni tu kwamba mko katika mamlaka yangu, itabidi mnifate nilivyotaka. Ardhi ni yangu, mbingu ni yangu, hewa ya oxygen ni yangu, nimekupeni, na hizo riziki mnazouziana zangu mimi, nimetayarisha kwa viumbe wangu. Mbona mnawapa watu wakati mgumu katika arzaki hii? Adabu ya kwanza, ukhidhu bisinina, watakamatwa kwa miaka ya dhiki. Adabu ya pili, wa ukhidhu bishiddati lmuna, na watakamatwa kwa shida ya chakula. Na la tatu, wa ukhidhu bijauri sultani, watakamatwa kwa kupewa mtawala jeuri asiyemjali Mwenyezi Mungu kabisa kuhusiana na nini anamfanyia binadamu, hata habari hana. Ma hadha ya sahibu alkhuluqi alazim, ha, unatutegulia kitendawili kwa namna gani hivi, ewe uliyesifiwa kwa tabia zilizotukufu? Mola wako amekwambia wa innaka laala khuluqin adhim, na wewe uko juu ya tabia ambazo tukufu. Tunakupatia leo Muhammadi, utuagulie kitendawili hichi, hivi ndivyo unavyokitegua. Isma'u li wasmahu li ayuha alikhwatu, nitegeeni masikio na pia mnichukulie kidogo msamaha kwenda nje kidogo ya maudhui. Ayuha alikhwatu alaiza, an adaa, nataka niweke katika masikio yenu maneno ambayo yanatarajiwa kupenya katika masikio yende yakatue kwenye nyoyo, na halafu viwiliwili vijiulize vitafanya nini katika maneno hayo. An adha amamakum, nataka niweke mbele yenu suratan kamilatan, picha ambayo ni kamili, min muamalati, katika matendeano ya kutendeana binadamu ambayo tunayakopia muamalati alhabibi almustafa, matendeano namna gani kipenzi huyu hata akapata nafasi hii ya kuambiwa wa innaka laala khuluqin adhim, alifanya nini duniani? Twampenda sote huyo, twamsifu sana sote huyo, Na tumtakia rehema kwa Mwenyezi Mungu sana na amani huyo, na ndiyo tutega masikio kumsikiliza atuambia nini katika ibada, tufanye nini yeye. Lamma aradathu Khadijatu, wakati alipomtaka kiumbe huyo Bibi Khadija, liyamala, ili aje afanye fi maliha, kazi maalum katika mali yake mwanamke huyo, tajiran, hali ya kuwa ni mfanya biashara. Kamtaka kwa kazi maalum kuja kumuuzia mali yake huko Sham, na kamtaka hivyo baada ya kusikia sifa zake nyingi ambazo nyingine huwezi kukubali mpaka uone kwa macho. Arsalat ilaihi, Bibi Khadija alipeleka ujumbe kwake Muhammad kwamba ana haja naye, ana utumishi atakumtuma kwa ujira maalum, naye Muhammad ataridhika ujira atakaopewa. Watawajaha, Bwana Mtume akaelekea baada ya kupewa mizigo mingi ya bidhaa na Bibi Khadija. Wakati huo Bibi Khadija amekwisha dhulumiwa, kanyang'anywa mara chungu nzima mali yake. Akaambiwa, hapa Maka unahangaika bure wewe, yupo kijana hapa, kwa huyo hebu jaribu vile vile utizame utakwenda hasara. Watawajjaha ila biladi Shami, akaelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika miji ya Shamu, mutajiran, hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanya biashara, fi mali Khadijata, katika mali ya bibi mtukufu Bibi Khadija radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amuye radhi. Lakini Khadijata, lakini Bibi Khadija aradat, akataka an taarifa min Muhammadin, pamoja na kazi yake afanyiwe, lakini liko jambo jingine alilificha, hakumwambia Muhammadi, ni siri yake mwenyewe. Akataka ajue kutoka kwa Muhammadi alladhi sami'at minhu, ambapo yeye kasikia mengi kuhusu yeye. Aradat an taarifahu, akataka kumtambua yeye, baada ma sami'at anhu, baada ya kusikia kwake yeye. Sami'ahu, amesikia yeye, sam'ata atyaba, usikizi uliokuwa mwema, wa athhara, na uliokuwa safi, mina sahabati, kuliko hata mawingu ya mvua, fi samaiha, yanapotanda juu na yakapamba sifa mbalimbali mawingu, ikiwa ya mvua au si ya mvua, mbingu hupendeza mawingu hata wakati wa jua yanapotoa sura mbalimbali. Basi katamka maneno, kasikia maneno Bibi Khadija kusifiwa Muhammadi, maneno ambayo sifa ambazo zilikuwa atharu, safi zaidi, mina sahabati fi samaiha, kuliko hata mawingu huko juu mbinguni. Wa ansau, na sifa zilikuwa nyeupe pepepe safi, min mai, kuliko hata maji, alghamami, maji ya mawingu. Fa arsalat ma'ahu ghulaman, kwa ajili apate kujua kuhusu Muhammadi, akampeleka pamoja naye huko Sham alikomtuma mali yake, akamuuzie, na baada ya kumuuzia asije na pesa, anunue bidhaa atakazoona yeye kwamba huku Maka zitampatia faida Bibi Khadija. Aangalie kitu ambacho kina thamani huku Maka, baada ya kuuza usije na pesa na kuamin, nenda kanunulie bidhaa alafu baadaye uletee huku. Fa arsalat ma'ahu ghulamu, Bibi Khadija akapeleka pamoja naye Mtume Muhammad kijana laha wake mwenyewe Bi Khadija mtumishi, yusamma Maisara, anaitwa kwa jina Bwana Maisara. Wakalat lahu, na akasema Bibi Khadija kumwambia Maisara, ya Maisara, ewe Maisara, nakupeleka uende kazini na huyu kijana mpya tunaompa mali yetu sasa hivi. Nitakalo kwako Maisara usipepese, Mbali ya utumishi ya kwenda kusaidia kazi huko, bali mimi nakupa kazi nyingine uifanye overtime, na nitakuja kukulipa malipo ya kuridhisha na ya kukinaisha, utakinai. Maisara anaitikia, labbaiki ya sayyida, nimekuitika bibi yangu, nitume tena na tena, nini ukitakacho mimi. Akamwambia, ya Maisara, ewe Maisara, rakib muamalati Muhammadin, nataka uchungue kwa uangalifu mkubwa matendeano ya Muhammadi, vipi atawatendea watu katika kuuziana na kununua, maneno anaosema ya kibiashara, ya kiuuzaji na kiununuzi, atakuwa na kama kutakuwa na matusi yoyote yametukanwa, mtumwa wangu usisite kuja kunitamkia kwa matamshi, katukana hivi hivi hivi. Na kama kuna mnunuzi yoyote kaleta pale bughdha kidogo, huyu tunomtuma kama kainua kibao kamtandika mnunuzi, tafadhal Maisara, nichungie mambo hayo, uje unambie muamala wake. Mimi kuna mambo maalum na nina kitu maalum nakitaka. Sasa nenda kamsaidie mizigo yake, lakini wewe una kazi nyingine, nakupa unichunguzie mnavyowatendea watu. Dhahaba Maisara, ka kijana Maisara mtumishi maa Rasulillah pamoja, lakini wakati huo si mjumbe, ni kijana mdogo. Iduna yaumaha, bwana wetu Muhammad wakati huo misati wal ishirina, katika mwaka 25 ndio kwanza teja mtoto mdogo tano anawekewa mpelelezi uza muamala wake, atawa umri ni miaka 25, na sote tunaujua umri huu, kijana anakuwa namna gani katika utashi wake, tamaa yake anayokuwa nayo, yuko tayari yeye kula kiapo mara ngapi, bali pako pahala yuko tayari kumbiginya mtu roho, amtoe roho hivi hivi, kwa sababu amemuona ana alama ya kipesa pesa kidogo. Kijana wa miaka 25, sikwambii tena kishaingia katika makundi mengine ya ulaji wa unga, uvutaji wa bangi na ulevi. Kijana wa miaka 25 anakabidhiwa mali, na katika ukabidhiwaji wa mali anapewa uhuru wa kuuza mali kisha anunue bidhaa kwa mujibu anavyoona yeye, amletee bibie mwenye mali. Tizama uhuru aliopewa na umri aliokuwa nao. Na hapo ndipo utapomjua Muhammad ni nani na kwa nini Mola wake hakumuona mwingine kumpa risala ya ujumbe wa mwisho ila yeye. Hapa ndipo utapata jawabu. Allahu a'lamu, Mwenyezi Mungu anajua haithu yaj'alu risalata, wapi pa kuweka ujumbe wake. Yoyote anaomuona Muhammadi alikosea Mwenyezi Mungu kumpa utume, ameingia katika daraja iliyokuwa haina mfano ya dhulma, kudhulumu haki ya Mwenyezi Mungu ya kuchagua, akaingilia kati kama walivyoingilia kati Makureshi pale waliposema laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryataini adhimun, kwa nini isteremshwe Qur'ani hii juu ya mtu yoyote miongoni mwa miji yetu miwili aliye mtukufu? Kwa nini akapewa yeye huyu? Yoyote anaoona kwamba Mungu amekosea kupewa Muhammadi, basi kwa hakika ameingia pahala pakubwa katika kuingilia kati mambo ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ni dhulma kubwa hiyo. Mwenyezi Mungu aliwaambia Makureshi, wanasema laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao tumewaweka ni wagawaji wa rehma ya Mola wako mpaka utume wao ndo wagawaji. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndo tuliowagawia kati yao maisha yao duniani. Wataingilia kati vipi mpaka mambo ya kumpa utume tumpae?
Umri ni miaka 25. Anapewa mtu kitita cha mali, na kitita cha mali ende akakiuze, capital ya mali na faida yake anunulie bidhaa nyingine kwa namna atavyoona yeye. Watu wengi waliotangulia wameitumia fursa hii kwa kumnyang'anya Bibi Khadija mali nyingi. Watu wengi waliotangulia washajenga majumba, wametajirika kwa njia hiyo, na wakifika pale wanamghilibu, wanamdanganya, mambo hayakwenda vizuri, wanamwambia shahidi Rabbi, na watamwapia pale kwa viapo vyovyote ambavyo Bibi Khadija atakubali. Mambo hayakwenda vizuri, bidhaa zilikuwa chekwa namna kama hii, kwa hivyo hii haikuwa na bei hii. Ndiyo maneno tunaoambizana kila wakati kwamba hakuna bei siku hizi ya bidhaa kadhaa. Ndiyo khadaa tunaopeana. Mtu akitumwa, mtu akiaminiwa, mara atamwambia kwamba haikuwa na bei, imeanguka sana safari hii, na kwa hivyo mimi ikabidi kwa hakika mali niuze kwa hasara, lazima au mambo yataharibika, ilinibidi niuze kwa hasara. Kumbe ameshafaidika, kumbe shajenga majumba, shatajirika. Mwenye mali anamuua. Yuko katika umri wa miaka 25. Ai, tukisema 25, kabla an yanzila alaihi wahyu, kabla ya kuteremka juu yake wahyu as-samai wa mbinguni, bi 15 aman, kwa kiasi cha miaka 15 ndo utashuka wahi. Baada ya miaka 15 kuanzia hapo ndo atapewa utume. Miaka 15 umri wa kubalighi mtoto wake mtu tokea amzae mpaka 15 ana baligh, anafaa kupewa mke yani. Kutoka hapo 25 mpaka kupewa utume, jumlisha na 15 utaipata 40. Hapo 40 mtume ndo kapewa utume hapo. Katika umri wa ujana, ujana wenye kumshawishi mtu kwenye kila aina ya matamanio, kila aina ya dhulma, ujana ndo kazi yake. Kapewa mtihani huu Muhammad. Lakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad adkhala habibahu, alimuingiza kipenzi chake, wa mustafahu, na mteuliwa wake, fi madrasati al-inayati al-ilahiyya, katika chuo cha uangalizi wa kiungu, akamtia kwenye chuo hicho kwamba mwangaliaji ni Mwenyezi Mungu. Sasa Bibi Khadija akamchukua Maisara, niangalie mtu huyu, na Mwenyezi Mungu naye vile vile akachukua contract ya kumwangalia mtume wake vile vile. Kijana Maisara katumwa aangalie, ni security mkubwa mno. Kaambiwa asipepese, ikiwezekana kama nao atasahau aandike pahala, siku kadhaa kadhaa, pahala kadhaa kadhaa, kafanya hivi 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 hivi. Mwenyezi Mungu naye vile vile kachukua dhamana ya kumhami mtume wake kwa umri huo, ambao umri huo ni mbaya sana huo. Akachukua Mwenyezi Mungu vile vile na yeye tabu ya kumhami nabii. Sasa kisha mtayarisha Muhammad kwamba atakuwa mtume wake. Sasa anaonesha Mwenyezi Mungu manabii wote kwamba amewatayarisha na wote wamekuwa maasumu na wamelindwa, wamehifadhiwa. Fala yakrabu as-su'a abadan, kamlinda kamhifadhi, hata kukurubia ubaya hakukurubii, wacha bali kuutenda. Ile kukurubia Muhammad ilikuwa hakuna. Siku moja inasimuliwa kwamba palikuwa na ngoma ngoma pale Maka. Muhammad ndo mdogo sana, tahta albaligh, na ngoma ni ngoma, shangwe na vigeregere na mayowe, hususan ngoma wakipiga wajinga, wajinga wa culture, hawatambui thikafa ya binadamu, hawatambui binadamu heshima yake ya kuvaa nguo. Basi wakati wa ngoma, kuna baadhi ya ngoma huvaliwa nguo, zikachezwa ngoma hizo watu wakiwa uchi kabisa au nusu uchi. Wallahi ndo ngoma inavyokuwa, hususan ngoma yenyewe ichezwe na watu wasiomjua Mungu, ichezwe na watu waliokuwa hawana dini.
Mila zao zinakuwa mbaya. Yaani mtu anakuwa anavaa ngoma, anavaa nguo maridadi kabisa, safi kabisa, lakini wakati wa mila yao ishafika, wakati wa ngoma kuchezwa, inabidi nguo ziondolewe mwilini na mtu awe uchi, abakishiwe kindeketera kidogo kwenye mwili wake. Muhammad akaona na mimi leo nkatizame hivyo vinyago wanavyofanya Makoreshi, ile kutia azma tu. Mwenyezi Mungu alimpa usingizi akamlaza pahala, hata alipoamka ngoma imekwisha. Ile jicho lake kuangalia watu wanademka halikuwahi. Jicho lake kuangalia watu wanaume na wanawake wako pale uchi kabisa wanademka kihayawani, halikuwahi jicho la Muhammad kuangalia hivyo, seuze mengine. Wala taqrabuhu alfahshau abadan, yeye haukurubii ubaya wowote na wala uchafu wowote haumkurubii yeye, hauthubutu ule uchafu kusogea kumkurubia yeye. Yeye haukurubii na wala uchafu hauthubutu kumkurubia yeye. Innahu almasumu, hakika yeye ni miongoni mwa waliohifadhiwa, wamelindwa, wamewekewa himaya na Mwenyezi Mungu. Yeye ni maasumu Muhammad. Wayasiru ila biladi Shami, anaondoka Muhammadi mpaka kwenye miji ya Sham. Wayabiu, kufika kule anauza bidhaa za watu, mwanamke amemwajiri. Wayutajiru, na anafanya biashara. Bahati nzuri mambo yanamuongokea. Wayarbahu, anapata faida iliyokuwa haijawahi kuonekana duniani. Maana watu waliwaacha wauzaji wote wakawa wanamkimbilia kijana huyu. Uso wake ulikuwa haufanyi matuta hata dakika moja, na hiyo ni miko ya biashara hiyo. Haruhusu katika uso wake kuonyesha kaudhika, kuonyesha kahamaki hata wakati mmoja, japokuwa mnunuzi amekuja na utovu wa adabu. Yeye ndo kwanza atamuomba radhi yeye, atamtaka samahani yeye. Yoyote aliyepungukiwa, Muhammad alikuwa laini kumsamehe. Basi haya, nenda chukua. Yoyote anaolilia hali ateremshiwe bei, yuko tayari kukompromise naye. Halafu ile heshima ilikuwa ya hali ya juu. Pahala popote ambapo palikuwa panahitaji nguvu ya kunyanyua bidhaa, mtumwa wake Maisara alikuwa hana nafasi ya kunyanyua kitu. Utadhani yule Maisara ndiye bwana na yule Muhammad ndiye mtumishi. Kwa hakika yeye ndo akifanya kazi zote. Maisara alitaajabu, akaona ke uangalizi wangu utakuwa rahisi, maana hata hiyo kazi ya sulbu siifanyi. Nimetuma kazi mbili mie, nimetuma nimsaidie na halafu niangalie muamala wake baina ya watu na yeye. Kwa bahati nzuri mambo yakanyooka, wayarbahu Muhammad yakafaidika kwa faida kubwa mno. Wabainama huma, na wakati wawili hawa fi tariqi lauda, wako katika njia sasa ya kurejea nyumbani. Kafaidika sana na kaja sasa na bidhaa nyingi mno. Bibi Khadija hakutegemea kwamba itauzwa mali yake halafu faida ipatikane, inunuliwe mali halafu na pesa nyingine zikiwa ndani ya faida zirejee kwake vile vile. Sio kirejeacho ni capital, imeuzwa mali ikanunuliwa mali na pesa bado ikabaki, na hiyo pesa iliyobaki imebaki kwamba mali ipo, gharama yake na faida ipo vile vile, na mali nyingine inaletwa nyingi mno kwa ajili ya kuja kuuzwa Maka vile vile. Baraka iliyopita mpaka, ni miujiza iliyokuwa mikubwa mno. Walipokuwa njiani wanarejea sasa kutoka safari hiyo, maa Maisara, pamoja na mtumishi wa Bi Khadija Maisara, ghulamu Khadija. Idha bimaisara, tahamaki huyo Maisara, yajidu maa rasulillah, anakuta jambo la kumshangaza pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ajaban, anaiona ajabu kubwa mno ya kustaajabiwa. Ehe, ajabu gani?
Fabainama shamsu muhrikatun, wakati ambapo jua na wanasafiri majangwani linachoma, linamuunguza kila aliyoko jangwani kwenye msafara. Kila mmoja anapangusa jasho, ana akiba yake ya maji, maji yanakaribia kuisha, roho yampapatika, na wanarejea wakiwa na mizigo binafsi. Ngamia nao hawendi mwendo sawasawa, imewatopea mizigo na jua kali mno. Basi wakati jua inaunguza bila dhaha, kwa muweko wake, waluhaibiha, na kwa mchomo wake. Wa bainama huwa sairuna, na wakati wale wanaokwenda jangwani, yataafafuna, wamekuwa katika hali ya kusitasita, kila mara wanangojea vivuli vya miti ya jangwani. Kila wakikuta mti mkubwa wanasema ngoja ni kwanza safari kwanza pumzike, toa tende kidogo, toa maji kidogo, tule kwanza chakula, na hapa tukae kwa muda saa moja, kwa muda saa mbili, tupate kidogo kivuli, halafu tutaanza tena vile vile. Hakuendeki. Watu wanapumzika kila mara, min harriha, kutokana na joto lake jua. Idha bighamamatin, tahamaki kiwingu cha chomoza, fi samai, huko juu, na kiwingu hicho tudhallilu Muhammadan, kinamfunika Muhammadi peke yake. Ainama sara, popote anapokwenda, wataharaka, na popote anapoelekea. Hapo ndipo alipoona miujiza Maisara, na hii akasema bila shaka nitakwenda kumwambia bibi yangu vile vile. Huko Shamu nimeona mengi, na hii nitaitia vile vile katika maelezo ya kwamba tulikuwa hatujapumzika kwenye mti wowote, kila tunapokwenda kile kiwingu kinatupata. Akirejea nyuma Muhammad ikasahau kitu au anaitwa na mtu, kiwingu kinarejea nyuma. Akaenda kulia, kinamfuatana naye kulia. Akaenda kushoto, kinakwenda kushoto. Utafikiri ni mwamvuli wake ameukamata. Kila anapokwenda unamfuata. Ghamamatun tudallilu Muhammadan wa Muhammadun bidhati, na Muhammad imekuwa ni kwa dhati afunikwe yeye tu na kiwingu hicho. Tudhallilu lyatima, kinamfunika yule mtoto ambaye kaondokea, alikuwa yatima, kakosa malezi ya baba na mama. Wahdahu, peke yake, labda naingia na Maisara pale, kapata nafasi nzuri Maisara pale. Ya man dallalta alayhi alghamamatu ya Rasul Allah, ewe ambaye kimekufunika kiwingu kwa maajabu, ewe mjumbe wa Mungu. Ya man huwa arrahimu bilfuqarai walyatama, ya huruma maskini za Mungu na mayatima. Ya shafiu almudhnibina, ewe muombezi wa wenye kufanya madhambi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ghamamatun, kiwingu, tudhalliluka anta, kinakufunika wewe peke yako na watu wote wamo kwenye msafara, jangwa lile lile, hapo na hapo jua linampiga mtu, kivuli hakiendi upande mwingine. Ghamamatun tudhalliluka anta ya Rasulallahi ainama tataharaku taharrakat, popote unapoelekea na kiwingu na kufuata. Wa ainama sara sarat, na kila anapoelekea mtume kwenda kiwingu kinaelekea vile vile. Wayaltaqi Maisaratu, walipofika Makka anakutana Maisara biummina, na mama yetu Bibi Khadija, liyarfaa laha, siri peke yao, ili kumpa yeye atakrira, ripoti maalum an muamalati sayyidina Muhammadin, kuhusiana na matendeano baina ya mtu na mtu ya bwana wetu Muhammad. Vipi kauzia watu, vipi kanunua kwao, alikuwa akisema nao vipi watu na akiishi nao vipi. Yarfa'u laha takrira, Maisara akawa ananyanyua ripoti kumpa Bi Khadija atakrira sirri, ripoti ya siri kabisa, an muamalati sayyidina Muhammad. Fayaqulu laha, Maisara anamwambia Bi Khadija, ya sayyidati, ewe bibi yangu, ma naqasa almikyala, la ajabu niloliona Kama nitaficha ukweli, Mungu ananiona. Watu wote kama tuwajuavyo Waarabu, kule kulikuwa na mauzianao, manake watu wakati mwingine wewe unaambiwa tunataka nini, bidhaa gani? Mimi natafuta kitu kadhaa kadhaa kadhaa. Basi usemi lete hela yako, nisubiri hapa hapa. Oh, nikusubiri hapa vipi? Anatokomea mtu pahala, la si mbali hivyo, anaingia pahala jiji, akitoka anakuja nayo bidhaa, anakwambia hii kiwango chake, kama itakuwa ni bidhaa ya kupimwa kwa kilogram, anakwambia ni kilogram kadhaa kadhaa, na ikiwa ni kitambaa atakwambia haya ni majora kadhaa kadhaa, na kila jora ndani yake mna mita kadhaa kadhaa. Kumbe uongo, kila jora ametoa mita chungu nzima, kaziweka upande, anauzia wengine, na zile kilogram kazifuta mfuto, hazikutimia. Na we hakutaka umuone, kenda kazama huko uchochoroni. Lakini Maisara anamwambia la ajabu kwa Muhammadi ni kwamba ma naqasa almikyala, hakupunguza chombo chochote kile kipimo. Walmizana, na mezani kila kipima, abadan abadan. Na sikwambii kitu lugha aliyokuwa anaitumia kwa watu, sikuelezi kitu mama, msongamano uliokuwa katika bidhaa zetu, msongamano mkubwa. Watu wameacha wanunuzi wote, wameacha maduka yote, wameelemea kwa Muhammadi. Muhammadi na bashasha huyo, Muhammadi mcheshi huyo, anawasamehe watu, tukapata faida ambayo haikuweze, siwezi kukwambia faida gani, na sikumshuhudia kutumia lolote katika mali yako kwa njia ambayo hukumruhusu. Katumia chakula chake ile ile njia ambayo mruhusu tu basi peke yake. Wala halafa, hayo yote tisa la kumi, hajala yamini li ahadin, kumwapia yamini yoyote abadan milele. Watu wote kule soko nzima, kila unapokwenda, wallahi tallahi, unakamatwa, unafuatiwa, unavutwa nguo, mtu anakula yamini na kuburura. Wewe unakula yamini ya nini? Unamburura ya nini? We mtu unamburura mtu aje kununua, tena unamlia yamini ya nini? Hakadha, hivi ndivyo tunavyokwenda, sio ujingani tu kabla ya mtume mpaka leo miaka 1000 takriban sasa na 400 na tangu mtume kuaga dunia, basi mpaka leo Waislamu hao hao ndio sisi tunauziana kwa viapo na kupunjana na kudhulumiana. Baraka tunaiondosha katika nchi na matatizo yameshawekwa. Jambo la kupunjana kwenye vipimo na mezani, adabu yake ni kutia watu bakora tatu kwa pamoja zote. Ukhidhu bisinina wa shiddati lmuna wa jauri sultan, hukamatwa watu kwa miaka mingi ya shida. Miaka yenyewe ni mingi. Katika shida yenyewe ya miaka mingi unafika pahala mpaka maradhi yako pale unapotegemea kwamba hapa labda nitapata matibabu ya bure, chombo cha umma hichi, basi hapo ndipo utapulia zaidi. Labda kama taabu imepata sana na huipati kwa urahisi, labda uwe na wasta, uwe na mtu wa kukupeleka kwa daktari muhusika, umuelezee shida yako, akuelezee na kuandikia dawa hiyo. Hupati isipokuwa kwa wasta maalum, na kama huna wasta maalum, basi kutoke kitu mkononi, utie mkono mfukoni, ndo umpate mtu akutazamia hali yako. La kama si hivyo, itakuwa ni kuondolewa njiani, shaghala baghala, ni miongoni mwa adhabu vile vile hizo ya ukhidhu bisinina hiyo. Na pahala penyewe labda ndo faida aliyoipata daktari tu, lakini dawa ukanunue mwenyewe. Na wakati wewe unaomba ukanunue dawa, huvumbui hata chakula chako cha kutwa moja, na hizo dawa zenyewe nyingine zimekwenda katika mathamani makubwa, mpaka kuzalishwa mkeo itabidi mpaka ile glavu nobe ya kuikamata mkunga, nayo vile vile uje nayo mwenyewe, pamba uje nayo mwenyewe, kitu kadhaa kadhaa uje nayo mwenyewe, na kila hii mpaka sirinji nazo vile vile na shindano. Ni katika namna ya adhabu. Usirudi popote pale isipokuwa rejea nafsi yako mwenyewe. Hapa ndo pakukamatana sisi hapa. Tunayashuhudia mengi marikiti humo sokoni, na watu kwenye kipindi cha kutesa watu zaidi ni mwezi huu. Huu ndo mwezi wa kutesana zaidi. Huu ndo mwezi wa kumpiga mtu bei barabara.
Na bila ya kumtizama, ukishamtupia iliyonyangarika dude, hata umtizami. Maana ukimtizama uso umemwona haya nao vile vile atakuja kukulainisha alafu baadaye. Na halafu mtu wenyewe mnajuana sana, utamuonea haya, mnajuana sana ati basi unampiga dude halafu umtizame na shughuli cha wengine. Ehe, nishasema chana moja ya ndizi 1000, nishakwambia tena, nikwambia mara ngapi? Huna haja naye tena huyo. Na ilhali mwezi wa kula mchana ilikuwa 500, chanja hiyo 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 hiyo. Sasa hivi badala ya kumhurumia ndio unavyomkabasa Muislamu. Matokeo yake ndo tunaona hivi, ukhidhu bisinina, tunakamatwa kwa miaka ya shida, tena miaka yenyewe mingi mingi. Baadhi ya shida zetu leo tunapambana na shida mpaka ya maji yetu, maji ya kutumia sasa imekuwa hilaki kubwa. Na sisi tumo kula yamini mwezi wa Ramadhani, tumo kuwanyonga watu vibaya kwenye vitambaa humo, wananyongwa watu vibaya, mpimaji hakamilishi, anaondoa njiani. Ukija kwenye mezani vile vile wapigwa ngumi mezani, kwiu, ipatikana kwa nguvu sana. Kuna nyingine hufungwa vitu viende kwa nguvu sana chini, na kwenye mambo ya viteweo, kwenye nyama hutiwa maji, kiteweo hutiwa maji kiwe na uzani wa nguvu zaidi, mtu adanganyike. Ukaenda kwenye fruti, matunda huku mapakacha hupambwa kwa bidhaa nzuri nzuri juu juu, lakini ndani kuna choa choa, ndani kuna mbovu mbaya, ndani kuna kila hasara. Kwenye makando hivyo hivyo, na kuna mambo ya ubichi, na kuna mambo ya watu kutia moto matunda. Ala hisabi man, unadhania nani wa kulaumiwa hapo? Wakati mwingine watu lawama wanazipeleka pahala pengine, kumbe watu wananunua mateso kwa Mwenyezi Mungu. Lazima wanamwambia Rabbi, Allahumma ba'id baina asfarina, weka mbali safari zetu, weka shida tujuane, isiwe kila mmoja anamiliki, kila mmoja ana uwezo, wajulikane wenye uwezo ni nani, na wale pango pakavu sukuma wiki au walalahoi nao vile vile wajulikane ni kina nani, isikawa watu wote wanapata sawa sawa. Weka shida ya maisha, anaambia Mwenyezi Mungu kwa matendo. Ma nakasal mikyala. Maisara anatoa ripoti kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija yuko makini kabisa, katulia, macho yote kayakodoa kumsikiza Maisara. Nipe ripoti Maisara ulioliona. Hata ile faida hakuijali Bibi Khadija, ameijali ule utu wa Muhammadi anaoelezewa pale na mtumishi wake Maisara. Anaambiwa katika vipimo sijamuonapo. Ma taffafa almizana, hajapunguza akapunja katika mezani. Wama halafa, na wala hajala yamini akaapa billahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, fi bai'ihi, si katika kuuza kwake, wala shiraihi, wala kununua kwake kwa watu. Ameuza hivi hivi, hakuna yamini aliyokula. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, sura maalum. Sasa tunakuja kwenye maajabu ya Qur'ani. Wailun lilmutaffifina, adhabu kali au bonde katika Jahannam litakuwa linawastahiki wapunjao. Alladhina, wapunjao ambao idha ktalu ala nnasi, wanaponunua wao wakataka wapimiwe juu ya watu, yastawfuna, wanataka wapewe kipimo tamam kamil, na wanagombana, ongeza kidogo, haijakaa sawa, mbona hivi, mie silipi, namna kama hiyo. Anakuwa mtu mkali wakati wa kununua, anasema haikutimia gunia, haijakaa sawa, kitu kadhaa kimekaa upande, mkali mno, yastawfuna. Lakini wa idha kaluhum, wanapopima wao vipimo mbalimbali, au wazanuhum, au wakawapimia watu kwa mezani, yukhsiruna, wao wanapunguza, wanapunja. Ala yadhunnu, hawafikirii hata kidogo watu hawa, annahum mabuthuna. Ala yadhunnu ulaika, hawadhani hata kidogo watu hawa, annahum mabuthuna, kwamba wao watafufuliwa, liyaumin adhimi, katika ile siku iliyokuwa kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku watakaposimama watu kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Aya katika sura Mutaffifina Kuanzia ya kwanza mpaka ya sita. Kaifa alaja lislamu, Uislamu umetibu vipi tatfifa almikyali, upunjaji wa vipimo, walmizan, na mezani. Kuna matibabu gani Uislamu umefanya? Ayuha sadatu laizza, laqad istaradhna, kwa hakika kila tutapochunguza Qur'ani tufungue misahafu, na katika uchunguzi wetu katika Qur'ani tujitahidi kutizama fawatiha suwari, namna gani ya sura za Qur'ani zimeanzishwa kufunguliwa pale. Kila sura izame imeanza vipi, maana pale ndo penye mambo pale, vipi imeanzishwa na vipi inamalizwa, pale ndo penye mambo pale. Kullaha, sura zote ziangalie. La wajadina, tukiangalia tutakuta fi fawatihi suwari, katika ufunguliwaji wa sura, ajaban ujaban, ni ajabu ya kustajabisha. Lam najid, hatutokuta kwenye Qur'ani al-Karim fi fawatihi suwari, katika ufunguzi wa sura mbalimbali, illa surataini, isipokuwa sura mbili, ithnataini, mbili mbili peke yake. Iftatahahum Allahu, amezifungua Mwenyezi Mungu sura mbili hizo mtukufu, bilwaili wal adhabi ashadidi, kwa tamko la waili, tamko la ole, kwa tamko la adhabu, tamko la kama kamio. Sura mbili kwenye Qur'ani. Sura zote zitizame, utakuta kwa sura mbili zimefunguliwa kwa tamko la wail. As-suratul ula, sura ya mwanzo, wailun lilmutaffifina, adhabu kali kwa ajili ya wapunjao. Alladhina, wapunjao ambao idha ktalu ala nnasi, wanapotaka wao kupimiwa juu ya watu, yastawfuna, hutaka wakamilishiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum, na wanapopima wao vipimo, au wazanuhum, au wakawapimia watu mizani zao, yukhsiruna, wanapunguza. As-suratu thania, na sura ya pili iliyofunguliwa kwa tamko la wail, wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itathibitika kwa kila mbezo uliobezwa, kwa kila msengenyo uliosengenywa. Nani msengenyaji? Alladhi jamaa malan, aghlabu yake utamkuta ni mwenye kukusanya mali. Na kaipata wapi mali? Lazima amepunja watu, lazima amekula yamini za uongo. Utakuta tamko la waili katika sura mbili hizi linalingana sura zake, maana yake na sababu zake. Alladhi jamaa malan, ambaye kukusanya mali, wa addadahu, na akawa na hisabu haitumii kwa njia za khairi. Yahsabu, hivi anadhani yeye, anna malahu, kwamba hiyo mali yake, akhlada, itamuweka milele duniani. Kalla, hapana, la yumbadhanna, atatupwa vibaya vibaya. La yumbadhanna, atarembewa vibaya vibaya. Wapi? Sio kwamba anarembewa katika bahari, maana pengine yeye mwogeleaji mzuri, ile kutupwa tu atabiringita na hatimaye ataweka head first, ataingia vizuri kachombe, kisha anacheka, anamwambia bye bye, umenitupa mie, umenitupa mie, unioni na kwenda zangu, ya kwamba yeye ni mwogeleaji bahari anaisarifu. Atarembewa wapi? Atarembewa fil hutama, katika chombo maalum kiitwacho hutama. Wama adraka, na nini kimekujulisha hata ukatambua mal hutama, nini hutama? Hutama narullahi, ni moto wa Mwenyezi Mungu, almuqada, uliowachwa siku nyingi sana, allati, moto ambao uchungu wake tataliu ala alafida, kama mtu amekanyaga miguuni unachomoza kwenye nyayo hapa, kwenye nyoyo unachomoza vifuani hapa, toka nje tamaki unatoa ndimi kama welding, na hali ya mtu kachoma miguuni, basi uchungu wake mpaka kwenye vifua unachomoza. Innaha, hakika moto huo, alaihim, juu ya watu hao, muusada, watafungwa wazongoreshwe, asipate mtu hata nafasi ya kujikinga kwa mikono yake, mikono imefungwa. Fi amadin, katika viguzo, mumaddada, vilivyonyooshwa humo, kila kiguzo kina jina na mtu wake fulani, hichi ni kiguzo chake, vimeandikwa majina vyote.
Hizi ni sura mbili zilizofunguliwa kwa tamko la waili. Tukichunguza sura hizo tutakuta sura al-Qur'ani kullaha, sura za Qur'ani zote, na tumekuta fi fawatihiha ajaban, katika ufunguzi wake ni ajabu sura mbili hizi. Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu mtukufu, iftataha kitabahu al-aziz, kwa mfano kafungua kitabu chake kitukufu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo ndio mwanzo wa kitabu, sura al-Fatiha. Wa suratul Baqara, sura Baqara akaifungua alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Ali Imran akaifungua alif lam mim tena, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wa suratul Nisa'i akaifungua ya ayuhan nasu, enyi watu. Akafungua sura zote hizo, lakini alipofika katika Mutaffifina akazifungua kwa namna yake, ufunguaji ambao kuonekana katika sura hata moja. Wailun, hapa Mwenyezi Mungu ameghadhibika sana. Kule Mtume kasema hawatofika watu kupunjana kwenye vipimo na mezani ila vitu vitatu vitawaandama. Ukhidhu bisinina, watakamatwa kwa miaka mingi ya mabalaa. Wa shiddatul mu'na, na shida ya chakula. Leo chakula chatupa tabu, na kila mmoja siri anaijua mwenyewe anapofutari na daku lake nyumbani kwa wanawe, siri anaijua mwenyewe. Na mambo kuunga, makuti ya kuungaunga, mengine hayasemwi hadharani, siri mtu anajua mwenyewe mambo vipi yanakwenda. Kwanza ana miezi mitatu hakulipwa pahala, hebu niambie mwenyewe Ramadhani atakwenda nayo vipi? Halafu apate nguo za wanawe, apate kiatu cha wanawe, apate kitu gani? Kwanza niambie atafutari vipi na atakwenda nako vipi, maisha atakwenda nayo vipi? Hii ni bakora, tumeambiwa ukhidhu bisinina. Na ndo kwanza watu mpaka dakika hii wakisikia bidhaa yataka kuongezeka bei, imeshakuwa adimu, basi upesi upesi wataanza kumpiga kigongo chengine Muislamu ambaye ndiyo mnunuzi huyo, huyo ndiyo mlaji huyo. Siku zote balaa linamwangukia yeye, mtu wa mwisho ni yeye manake. Balaa linapangwa huko, weka juu petroli, weka juu umeme, mambo magumu kwa huyu mtu wa chini huyu, huyu mlaji huyu, huyu mtumizi huyu, huyu ndo baadaye vigongo vyote vinamwangukia yeye. Maana uongo ile ushuru ukimpandishia huyo tajiri atalipa pale ushuru mwingi, lakini fahamu ya kwamba anakwenda kumkandamiza mnyonge naye vile vile apate kurejesha hicho alichokamuliwa. Kwa hivyo mnyonge siku zote yuko katika hali mbaya, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwa unyonge wa viumbe vyake ameingia katika sura mbili kwa wailun, kwa sababu walaji ndio mnaowaumiza. Wailun, adhabu kali lilmutaffifina, kwa ajili ya wale wenye kupunja wenzi wao. Maudhui hii insha Allah taala Ijumaa tena nyingine ijayo tutakuja kuendelea nayo tena insha Allah taala, au kama si Ijumaa tutapanga siku nyingine iliyokuwa muwafaka, lakini kwa sasa hivi kwanza natarajia kwamba Ijumaa ijayo itakuja kuendelea tena vile vile. ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.